Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment. Mfuatiliaji na mtazamaji wa channel yetu ya ELCT Karagwe Diocese, ninakusalimu kutoka katika shule ya sekondari Karagwe maarufu kama Karaseko, ambayo inapatikana katika kata ya Kihanga wilayani Karagwe. Shule hii inamilikiwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Karagwe. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Diocese ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Hebu nikufahamisha kidogo kuhusiana na shule hii. Shule hii ilikuwa na malengo makubwa, lakini lengo kuu ikiwa ni kwa ajili ya kutoa elimu bora kwa wakati ule na wakati uliopo sasa. Shule hii ina kidato cha kwanza mpaka kidato cha sita, na Wanyambo wa kwetu wanasema ina O level na A level. Hawa ni wahitimu wa kidato cha nne katika shule ya sekondari ya Karagwe maarufu kama Karaseko, kama ambavyo nimekwambia, inayomilikiwa na kanisa letu la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Karagwe, wakitumbuiza katika mahafali ya 44 ya shule hiyo yaliyofanyika Oktoba 13 mwaka huu. Akizungumza katika mahafali hayo, askofu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Diocese ya Karagwe, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza, ambaye alikuwa ni mgeni rasmi katika mahafali hayo, amewataka wahitimu kuitumia vizuri elimu walioipata shuleni hapo ili kutimiza malengo ya shule hiyo.
Miaka 62 baada ya kupata uhuru, ninaona mambo yafuatayo matatu. Jambo la kwanza, ninaona maskini wengi tulio nao katika taifa hili, maskini wengi ni wajinga pia. Maadui tunao wangapi? Lakini la kwanza ninaloliona, maskini walio wengi pia ni wajinga. Wagonjwa walio wengi wenye maradhi, achana na haya masukari yetu hayo hayahitaji ujinga. Uwe mjinga, uwe mwerevu, unavaa nini? Lakini yale maradhi aliyoyataja baba wa taifa, wenye maradhi hayo walio wengi pia ni wajinga. Alafu wajinga wote ni maskini na wana maradhi. Maana yake nini? Ukitatua tatizo la ujinga, utakuwa umetatua moja kwa moja tatizo la umaskini na maradhi. Na ndiyo dhima ya Karagwe Secondary School. Tulianzisha shule kutatua tatizo la ujinga, ili kwa njia ya kutatua ujinga watu waondokane na umaskini na maradhi yasiyoepukika. Achana na yale ya kwetu ya kujitakia.
Aidha, Askofu Bagonza amewataka wahitimu pamoja na watendakazi wote katika shule hiyo kuhakikisha wanatimiza ndoto za wanafunzi kwa kuwapa elimu bora itakayowawezesha kujitegemea katika jamii watakapoenda kuishi, hii ikiwa ni baada ya kuhitimu masomo yao.
Mimi bado ninaamini sufuri ni ya mwalimu. Tutaendelea kurumbana tu taratibu, hatugombani. Mimi naamini sufuri ni ya nani? Mimi bila mwalimu wangu nisingeweza kufaulu, peke yangu nisingeweza. Kwa hiyo naendelea kuwaomba walimu, mmeaminiwa na wazazi, mtumie fursa hiyo kumuinua mtoto asiye na uwezo, kama nilivyosikia, sasa aweze kupindua meza, aweze kupindua. Na mimi bila nilishaanza kujipanga, nitakuwa mwindaji, nitakuwa nani, lakini ghafla nikiwa kidato cha tatu kwa jitihada za mwalimu, na mimi nikaanza kuona kwamba naweza kwenda kidato cha tano. Na tangu hapo sijawahi kurudi nyuma. Kwa hiyo kazi ya mwalimu ionekane pale anapomuinua aliye chini kwenda wapi? Kwenda juu.
Akitoa neno la shukrani kwa niaba ya wazazi, Demlon Dan amewataka wanafunzi hao kuwahimiza wazazi ili wawawezeshe kuendeleza elimu pamoja na kuwataka wahitimu hao kuwa na tabia njema kipindi warejeapo nyumbani.
Furaha yetu wazazi haijawa timilifu Itakuwa timilifu pale matokeo yenu yatakapokuja vizuri, kama nilivyosikia mkiimba au makusudi ya shule jinsi yalivyo, daraja la kwanza na la pili. Ndicho kitu tunachokitegemea kutoka kwenu. Tunahitaji mpambane, na furaha ya mzazi ni kuona mtoto anafanya vizuri. Mkifanya vizuri pia sisi mnatupa nguvu za kuwahudumia wadogo zenu, lakini mkitukatisha tamaa pia mnatunyima nguvu, tunakosa nguvu ya kuwasaidia wengine. Kumbuka pia tunakuwa tumeshapata hasara.
Risala ya wanafunzi kwa mgeni rasmi imesomwa na Edwin Muhizi akishirikiana na Angel Nestori, ambapo wahitimu wamesema kuwa shule hii inakabiliwa na changamoto ya upungufu wa vifaa vya sanaa pamoja na changamoto nyingine ambazo mgeni rasmi ambaye alikuwa ni Askofu Bagonza ameahidi kuzitatua mapema sana iwezekanavyo.
Zifuatazo ni baadhi ya changamoto tulizokumbana nazo katika kipindi chote tukiwa hapa shuleni. Moja, ndugu mgeni rasmi, tunayo changamoto ya upungufu wa vifaa vya sanaa, hasa mpira, vyombo vya mziki na bendi. Mbili, ndugu mgeni rasmi, tuna changamoto ya gari la kusafirisha wanafunzi wakati wa dharura, ziara na wakati wa kuondoka nyumbani na kurejea shuleni wakati wa likizo.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Mchungaji Yusto Festo Bwatota amesema kuwa wamejipanga kikamilifu ili kuhakikisha kila mwanafunzi atakayesoma katika shule hiyo anakuwa na uwezo mkubwa wa kuajiriwa na kujiajiri.
Sisi tunapokuwa shuleni Karagwe Sekondari, watendakazi pamoja na wanafunzi tunafundishana, tunajifunzana. Tuna mambo mengi tunayojivunia kutokana na system hiyo. Tunayo mambo mengi ya kusema, lakini kwa leo ninaomba niseme haya.
Mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu, mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kumbuka kusubscribe, like, share pamoja na kucomment. Unatazama ELCT Karagwe Diocese Channel. Usisahau kusubscribe, like, share na kucomment.